Hapa nimetembelea Kigamboni Kibada Kigogo. Leo nimekuja kutangazia nyumba ya ghorofa ambayo ni apartment. Hizi hapa apartment nne ambazo zinauzwa kwa bei ya milioni 95. Umeona ukubwa wa kiwanja chake ni square mita 600. Mauziano ni document ya serikali ya mtaa. Umeona apartment zetu ndo hizo hapo, na hili ndiyo eneo lake kama unavyoliona. Eneo ni lote hili tajiri, mwanzo wa fence pale, eneo ni hili. Eneo lote hili tajiri. Pia unaweza ukajenga apartment zingine hapa mbele ya hili ghorofa. Umeona? Sababu pia amejenga kwa kutumia akili kubwa sana, amelibana nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaongeza pia apartment zingine kwa wale ambao wanahitaji kwa ajili ya kuwekeza kama vile kupangisha. Lakini upangishaji wa hapa kwenye apartment moja utapata kodi ya 250,000 kwa sababu amejenga apartment ya chumba kimoja cha kulala, choo pamoja na sitting room yake pamoja na jiko. Umeona? Kwa hiyo boma letu ni hili ambalo limebakiza marekebisho madogo. Umeona kama kuweka madirisha pamoja na marekebisho mengine ya kiufundi. Umeona? Hili lote ni eneo lake na hii ndiyo barabara. Hapa ni Kigamboni Kibada Kigogo. Umeona? Mazingira ndo haya. Sasa nakupeleka kwenye apartment moja ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kwa bei ya milioni 95 tajiri unajipatia hili jumba la ghorofa hapa Kigamboni Kibada Kigogo. Na hapa naingia kwenye hii apartment hapa ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Hizi ni ngazi za kupanda juu kwenye hizi apartment mbili. Sasa ngoja niingie kwenye hii apartment moja ambayo ni hii hapa. Umeona? Hii hapa ni sitting room yake. Hii hapa ni sehemu ya jiko. Umeona? Hii ni sehemu ya jiko. Hii ni sehemu ya kuweka kabati labda la viatu. Hii ndiyo chumba. Madirisha makubwa sana mawili kama unavyoona, na hichi ndiyo choo chake, ila kwa sasa kina amekea vifaa kama store. Umeona? Ngoja nikupeleke ambacho hakina vitu ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Kama hii hapa, hii ni sebule, hili hapa ni jiko. Umeona? Hili hapa ni jiko tajiri, na hiki hapa ndio chumba, naingia kwenye chumba. Hii hapa ni sehemu ya kuweka stendi ya viatu. Hii hapa ni choo. Umeona kama unavyoona, na hiki hapa ndicho chumba chenyewe. Madirisha mawili makubwa. Umeona tajiri, eh? Chumba chetu ni kikubwa pia, lakini sebule pia ni kubwa. Sasa hapa nakupeleka mazingira ya juu ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kwa bei ya milioni 95 tajiri unajipatia hili jumba la ghorofa ambalo linapatikana Kigamboni Kibada Kigogo. Kutoka hapa nilipo kuelekea barabara kubwa ambayo inaelekea Mwasonga ni mwendo wa kilomita 1, lakini pia kutoka hapa nilipo kuelekea Kibada stendi ni mwendo wa kilomita 2. Umeona, hii ndio neighborhood tajiri kama unavyoona. Apartment zipo nne, kila moja imejengwa kwa mfumo wa chumba kimoja cha kulala, sebule pamoja na jiko. Lakini pia chumba hicho ni master. Umeona? Hizi nilizokuonyesha pale chini na hizi pia za juu zote zinafanana, ambao ni zipo nne. Umeona? Juu nyumba ishaezekwa, bado kuja kuendelea na marekebisho mengine tajiri. Umeona? Hiki ni choo, hiki ni chumba. Hapa juu unapata upepo, upepo wa kutosha, majirani wazuri, mtaa unaeleweka kama unavyoona tajiri. Hamna nyumba ambayo hapa ni ya Kiswahili. Kwa hiyo karibu sana ufike hapa uje ujionee tajiri wangu. Umeona? Sasa hapa ngoja nishuke chini niende na barabara ili niweze kukuonyesha vizuri zaidi.